Kitu ambacho nachotaka kukwambia ni kitu ambacho ndio vitu vyangu. Sasa nisikilize. Umekiona kile chumba kile? Kuna mtoto mkali ameingia jana tu. Mtoto mkali mweupe. Sasa yule mtoto mimi nataka niruke naye. Nikimwona tu lazima nimtongoze. Lazima niruke naye. Nakwambia siachagi nyama kama zile. Huyu hapa mwanangu. Umeona? Mtoto mweupe. Sasa namfuata. Sikilizia mistari mwanangu, sikilizia mistari. Dada samani. Samani, sogea kwanza hapa kidogo. Sogea kwa hapa. Samani lakini samani. Tulia mwanangu, wewe tulia. Mambo.
Poa.
Habari za mizunguko?
Salama.
Mimi kiukweli nisipende kuzunguka sana. Wanasemaga bora uongee neno moja nzito kuliko ni kuongea mchele mwingi. Mimi kiufupi nimekupenda, yani nimevutiwa na wewe. Kwa hiyo kiufupi naomba nianzishe mahusiano na wewe, na umenikuta kipindi ambacho niko single, sina takataka nyingine yoyote, na nataka nianzishe mahusiano na wewe. Kwa hiyo naomba unikubalie mimi na wewe nianze mahusiano. Nianze yani tuanze familia. Halafu wewe kiufupi, kwanza wewe ni mzuri, mweupe, mtoto unang'aa, mtoto unawaka, yani I love you, nakupenda mama. Nikubalie mimi, naomba niwe na wewe please. Naomba unikubalie malikia wangu please. Nimekupenda mimi.
Sikutaki.
Mama we.
Kanikataa. Unasikiliza kiongozi? Sikiliza kaka, unasikia? Ile kesho. Kesho natakiwa tuwahi sana kazini kaka. Kesho natakiwa tuwahi sana kazini. Hebu niache bwana. Nisikilize. Inatakiwa tuongee vitu vya msingi. Kesho natakiwa tuende kazini. Kwani nimekutongoza wewe na wewe mbona sasa sikutaki? Sikutaki. Kweli hapa nimepigwa KO. Sasa mwanangu usinicheke sasa, ni vitu vya bahati mbaya hivi. Inalokaa chizi. Bora nisingemtongoza. Ila kweli nimepigwa KO. Maana mistari yote mtoto kanijibu sikutaki. Huyu jirani naye kavu huyu.